Wizara yetu ina sheria mbalimbali, zikiwepo sheria za kuzuia uhalifu wa kimtandao, sheria ya kielektroniki, tuna sheria ya sera ya Tehama, kuna sheria ya posta. Kwa hiyo tuna sheria mbalimbali ambazo zinatuguide katika kutekeleza majukumu yetu. Sasa tuna miundo mbinu ya kimkakati ya mawasiliano, ikiwepo mkongo wa taifa, ikiwepo kituo cha kuhifadhi data, tunasema data center, lakini tuna mambo mengine mengi. Kwa hiyo kama wizara tunahuisha taarifa zetu, lakini kwa sababu hii ni wizara mpya, tunataka kuboresha hizi changamoto za hii miundombinu yetu. Ikae wapi, ikaeje, ifanyeje kazi kwa ubora ambayo itatuletea maendeleo makubwa na mapana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tumeita wadau wote wanahusika na masuala yote ya mawasiliano, kuanzia taasisi, shirika, mawizara, kwa ngazi za wataalamu, ili watoe maoni yao na ushauri kupitia kwetu, ili tukitengeneza sheria, kanuni, mifumo, mikakati iwe ina majumuisho ya watu wote. Hili ndio lengo kubwa la kikao chetu cha leo. Kwa hiyo lengo letu sisi, pamoja kwamba tunataka kuangalia miundombinu hii ya kimkakati ya kitehama tunaiwekaje kwanza katika kuilinda, lakini pia kuiongezea ubora ili tuweze kuinua uchumi wetu, na hasa hasa wizara hii kuweza kuongeza katika pato la taifa la nchi yetu.
Mimi naitwa Mulembwa Munaku, ni mkurugenzi wa Tehama, niko Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tukiongelea miundombinu ya kimkakati na ya msingi, ni miundombinu ambayo inasaidia matumizi ya Tehama hapa nchini. Ndio miundombinu ya kimkakati. Kwa mfano, kuna miundombinu mingine ambayo ikiharibiwa ama ikihujumiwa unakuta inaathiri uchumi. Kuna mingine ikiathirika inaathiri jamii. Kuna nyingine ikiathirika inaathiri mapato. Kwa ndio lengo la kikao hiki sasa ni kukaa na wadau, ni kuainisha kwanza vigezo vya miundombinu iwe ni ipi la kwanza, lakini la pili ni kuainisha miundombinu hiyo ili tuweke utaratibu kama wizara ya kuweza kwanza ni kuiendeleza, lakini la pili kuilinda miundombinu hiyo ili iondokane na hujuma mbalimbali ambazo kama hujuma hizo zikitokea maana yake tunaathiri uchumi, tunaathiri mapato na tunaathiri hata usalama vile vile. Kwa sababu kwa maeneo mengine, kwa mfano mkongo wa taifa wa mawasiliano, mkongo ule ukiukata maana yake jamii ya eneo hiyo itakosa mawasiliano. Vile vile watashindwa kufanya huduma mbalimbali, ni kama ni huduma ni za simu, ni kununua umeme, ni kulipia malipo ya serikali, swala la kulipia maji. Tayari jamii imeathirika kwa sababu miundombinu ule umekatwa.
Mimi naitwa Nkundwe Moses Mwasaga, ni mhadhiri kutoka Dar es Salaam Institute of Technology na ni mtaalam wa mambo ya Tehama, haswa mifumo ya supercomputers. Kikao hiki ni cha muhimu sana na kilitakiwa kifanyike ikiwezekana muda mrefu, kwa sababu hapa tuna discuss masuala ya critical information infrastructure. Wote sisi tunafahamu kwamba maisha yetu sasa hivi, shughuli zetu nyingi sana zinahusiana na mambo ya mifumo ya kidijitali. Sasa kutokana na hivyo, kuna baadhi ya infrastructure zimeanza kuonyesha kwamba zina umuhimu wake katika nchi. Kwa mfano, hizo infrastructure ikitokea tu kwa sababu yoyote zikawa hazifanyi kazi, kutatokea matatizo makubwa sana kwenye jamii. Sasa kutokana na hiyo, kuna baadhi ya infrastructure zinaitwa critical information infrastructure ambazo leo hii tutazijadili na tutazitengenezea register yake na vile vile kusaidia maendeleo ambayo nchi yetu sasa hivi imejiwekea katika vision yake, kwamba ukuaji wa uchumi na utengenezaji kazi utahusiana sana na mambo ya Tehama. Sasa kwa hiyo hii mifumo ndio mifumo ambayo itabeba hayo maono yetu na wapi tunapotaka kwenda.